Tupo sawa tu.
Mpo sawa?
Mm.
Mmeshayamaliza?
Ndio.
Oh, kwa hiyo sasa hivi yako sawa.
Ndio.
Nikajua kwamba mmesubiria sheria ifuate mkondo wake.
Hapana, tumeshamaliza.
Basi sawa, hilo swala lenu itabidi nilifanyie kazi. Nitawaita kesho jioni, nitaitisha wote, mtakuwepo kati ya kesho jioni. Naweza nikawaita wote.
Tekeleza hilo mwenyekiti.
Huo ni wajibu wangu, maana ndo changamoto za wananchi wangu.
Asante.
Haya, pole sana mama. Kesi nyingine hazina miguu, natoa kesi hazieleweki. Sasa wanawake wanashindwa kumalizana wenyewe kwa wenyewe huko huko, wananiletea mimi, na mimi mwenyewe nina kesi zingine.
Haya ndo maisha yetu tunayoyapitia, tunayoyaishi.
Mimi lengo na madhumuni kuwaita hapa, nimewaita ili tuweze kusuluhisha kesi iliyokuwa imekuja. Ndio maana nikaomba kuwa atulie, nitaweza kuwaitisha kwa pamoja muweze kuniambia shida ni nini mpaka imefikia hatua mkawa mnazunguka mkafikia hatua mkampiga mwenzenu, kesi ikanifikia mpaka nyumbani. Wewe kilichokufanya mpaka ukampiga mwenzako ni kitu gani?
Yaani mimi mwenyekiti, kilichosababisha nikampiga ni hichi hapa. Nilienda kwake kumwambia kuhusu swala la vikoba. Nikamkuta mwanae kampiga, yuko amemweka na vyombo anaosha huko analia.
Nikamwambia maneno unayomwambia
Mwambia mwanao sio vizuri, huyo ni mtoto wa mwenzio, uone kama mwanao. Akaanza kuniletea mdomo, nikamwambia yeye aishi paka aishi. Ndo alipokuja saluni nikamdunda.
Yaani ulikuwa unajua kabisa sheria ipo, unashindwa kufika ofisini.
Hilo naomba unisamehe.
Oh. Na mke wangu huko,
Mume wangu.
na wewe unaweza kuniambia kilichosababisha mpaka ukampiga mwenzako?
Kilichosababisha nikampiga huyu ni malezi anayomlea yule mtoto, anamnyanyasa mtoto kwa kunyima chakula na roho yake hiyo mbaya.
Wewe inatakiwa uwe fundisho kwa jamii. Wewe ni mke wa kiongozi, haitakiwi unajichukulia hatua wewe mwenyewe, ingawa unajua mimi nipo. Utafanya mimi nionekane sitendi haki, na wakati nilichaguliwa na wananchi ili niweze kutetea haki zao.
Sawa mume wangu, naomba unisamehe, sitarudia babangu.
Nashukuru sana kwa kunielewa mke wangu. Mama, na wewe nakuomba isije karudia.
Mwenyekiti, naomba unisamehe.
Kukusamehe naweza nikakusamehe, lakini unachokifanya sio kizuri kwenye jamii. Na ukumbuke huyo ni mtoto wako, unavyomfanyia hivyo serikali itakuja ikuchukulia hatua kali.
Dada, naomba unisamehe.
Mimi nishakusamehe.
Dada, naomba unisamehe.
Nishakusamehe mdogo wangu, lakini ndio ujifunze uache roho mbaya.
Sawa, haitajirudia tena.
Naomba ukakae vizuri na mume wako.
Sawa. Asante dada.
Haya dada, haya haya.
Asante.
Mnashindwa kufanya kazi, mnakalia umbea na kugombana,
Mama.
mshamuumiza mtoto wa watu.
Nitaelewa.
Mke wangu na wewe unasimama juu, unakuwa kipaumbele kupigana.
Amna mume wangu, nishakuelewa, nisamehe mume wangu. Nimeshakuelewa, nisamehe. Mama, wateja wananisubiri.
Twende
Ngoja niende nikawaangalie.
Sawa, nakutakia majukumu mema.
Nani naomba pia mimi. Udugu wangu. Twende. Udugu huyo.
Twende haraka tu, kuna wateja huko, fanya haraka. Kwa hiyo shoga yangu, ukoona ukatesti kile kitambi sasa na ukakishikeshike.
Amna Na shoga yangu, yani sijui hata nikuelezeje, yani ila ndo limeshatokea basi, nimefanya hivi, nimefanya kosa. Lakini naomba unisamee. Mimi na wewe tena. Shoga yangu nisikilize, yani sijui hata ilikuwa kuwaje mimi mpaka kwenda kutembea na bwana wako. Naomba unisamee.
Au unataka kujua ladha ikoje?
Shoga yangu, tusifike huko, nisamee, mimi ni shoga yako.
Shogangu, siwezi kujua kama ulikuwa unataka kujua ladha ni nini, lakini nikwambie kitu, shakusamehe wewe ni shoga yangu, sawa? Shakusamehe, kuwa na amani.
Asante udugu wangu. Asante.
Hamna mwanamume peke yake duniani, sawa?
Ni kweli, si nikasema na wewe ulivyo na michepuko ile yote, kweli mimi tu hivyo.
Ukataka kutest au ukataka kuona, ngoja nikamwonee huruma yule baba, maana mbona sijui kama anapewa, si ndio hivyo? Shoga yangu, kuwa na amani eti.
Haya, poa mwaya. Sasa vipi?
Twende zetu
Tunaliendeleza lile sakata la kudai.
tunaachaje sasa?
Haya ndo maisha yetu tunayoyapitia, tunayoyaishi, na hawa ni wake zetu tuliowaoa, tunawapenda. Baada ya kuamini tunawachia ndugu zetu wawale. Tupo kazini, tunaamini wadogo zetu wapo salama. Unamzuia asende shule, unamzuia mtoto asile.
Oya, Mr. Willy.
Ah, Mr.
Unamharibia future
Lawi.
Ah, naam.
yake, jui
Niambie kaka.
Salama, habari ya uzima.
ataishi vipi huko
Safi kabisa, kwema?
Kwema za uko safari.
mbele. Mbona una
Ah, ni nzuri kaka, namshukuru Mungu.
Bwana niliambiwa umesafiri.
huruma wewe, mbona una huruma?
Eh bana, ndo nimetoka safari hivi unavyoniona.
Ah, lakini bwana Willy,
Natamani nisome.
Naam.
mimi nina jambo moja.
Jambo gani tena kaka?
Jambo lenyewe ni kuhusu mdogo wako. Ndio. Leo sasa ni wiki imeisha, simuoni tuition. Nikaona haitoshi, nikajaribu kwenda kwako kumfuatilia, lakini mke wako ananifukuza. Labda unaweza ukaniambia kwamba kuna shida gani?
Hapo unaniweka yani unaniweka. Yaani kama vile sielewi kitu. Kwani Michael ulimkuta?
Sijamkuta, ila alinikuta sehemu, nikamwambia tangulia nakuja nyumbani nijue tatizo ni nini.
Bah.
Sasa cha kufanya ni hivi, kwa vile umeshafika, mimi nadhani huu ni muda mwafaka wewe kwenda kumfuatilia mdogo wako, ujue nini kinamsibu, ujue changamoto zake.
Naam.
Mimi utaniletea tu mrejesho kwamba bwana, nimefikia hapa 1 2 3 basi. Nadhani sikuchoshe, maana toka safari unaweza ukapumzika.
Ah, kwa kweli hapa nipo nimechoka sana yani.
Ni bora ukapumzike kwanza.
Hamna shida kaka.
Okay, sasa tutawasiliana.
Naam. Sawa kaka.
Haya, poa.
Sawa.
Haya ndo maisha yetu tunayoyapitia, tunayoyaishi, na hawa ni wake zetu tuliowaoa, tunawapenda.
Odi. Karibu. Naam. Gonga hodi hata kufungua mlango hamna vipi?
Baada ya kuamini tunawachia ndugu zetu wawale.
Karibu. Naendeleaje hapa nyumbani?
Tupo kazini, tunaamini wadogo zetu wapo salama.
Naendelea vizuri. Oh, kuna simu inaita.
Unamzuia asende shule,
Hello? Naam.
unamzuia mtoto asile,
Ndio nafika sasa hivi hapa natoka safari.
unamharibia future yake, sijui ataishi vipi huko mbele.
Ah, okay.
Mbona una huruma wewe, mbona una huruma?
Sawa, nakuja. Haya. Ndio nakuja sasa.
Natamani nisome nije kuwa rais, natamani nisome Nije kuwa mwalimu natamani nisome, nije kuwa rubani natamani nisome, nifike mbali sana. Nisome.
Kaka, nimeona simu yako na sijaongea hata na familia yangu. Nimeamua kuitikia wito.
Ni kweli kaka. Unajua hii ni familia.
Ni kweli.
Mimi nimeamua kukuita hapa. Lengo na madhumuni ni kutaka kumaliza tofauti zenu kati ya mimi na wewe.
Ah, ni kweli kaka. Hata hivyo ni rafiki yangu sana. Rafiki yangu wa zamani sana, kitambo sana yani.
Nimekuita hapa lengo nikujuze mara ya mwisho kuongea na familia yako ilikuwa ni lini?
Yaani kaka hapa nikwambie tu tangu nisafiri.
Mimi kuna kitu ambacho kinanichanganya sana kaka.
Na
Hivi unajua mdogo wako anapitia changamoto gani hapo nyumbani?
hapana ndo nafika. Yaani hapa ninavyokuambia wewe brother ndo nafika.
Oh, bro, naomba nikwambie kitu kimoja, sawa?
Ah.
Unajua yule ni mke wako,
Ndio nafahamu.
halafu muda wowote unaweza ukaachana naye, ndugu wanauma. Halafu yule ni mdogo wako, muda wowote unaweza ukapata shida na akakusaidia.
Kaka, hilo nalifahamu.
Mdogo wako anapitia wakati mgumu sana kwa sasa, sana kuliko hata unavyofikiria wewe. Imefika stage mdogo wako anachomewa madaftari yake ya shule, tuition haendi shule yule. Imefika stage mpaka mke wako wewe anamnyima chakula yule dogo.
Mdogo wangu mimi.
Kifupi mimi imeniuma sana.
Hilali, unalosema ni kweli?
Kaka, inauma sana ujue hii. Lakini sawa, isiwe kesi. Mimi naomba tuongozane wote tuende.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa.
Basi sawa.
Kaka ndo amekuja. Ole wako umwambie yale niliokuwa nakufanyia humu ndani. Umenielewa? Ole wako umwambie. Utaniona mimi ni nani? Si unanijua? Ole wako.
Mke wangu.
Karibu mume wangu.
Mke wangu.
Abe.
Hiki kinachoendelea hapa kumbe ni kweli?
Hapana mume wangu.
Mke wangu, mdogo wangu mimi ndio unamfanyia hivi? Mke wangu, ujue umenikosea. Huyu ni mdogo wangu mimi.
Hapana mume wangu. Naomba unisamehe.
Haipasi kumfanyia hivi.
Nisamehe.
Nikusamee nini wewe?
Kaka, ndio wake zetu hawa. Ndio wake zetu kaka, hakuna namna.
Kumbuka kaka, huyu ni mdogo wangu tena wa damu.
Naelewa kaka.
Lakini anachomfanyia huyu hakiko sawa. We mwanamke, ingia ndani, kusanya kila kitu chako, toke.
Hapana mume wangu, hapana. Nisamehe. Nisamehe, sirudii tena.
Huko umefika mbali sasa.
Kaka, katika hili sina msamaha.
Wewe mwanamke, ingia ndani, toka.
Hapana, tuongee tu yaishe mume wangu. Hapana. Nisamee.
Toka bana.
Kaka, sikia kaka. Unajua kaka, nikwambie kitu. Kwenye maisha ya kibinadamu kosea huwa kupo tu, na huyu ni binadamu.
Kaka, huyu ni mwanamke tu.
Ndiyo naelewa.
Huyu hapa ni mdogo wangu mimi.
Nafahamu kaka. Hebu imagine sawa, wewe ulikuwa huko safari, huyu anatendewa haya, mimi nilikuwa nayasikia na kuyaona kwa macho yangu, lakini wewe ulikuwa unasikia tu. Haya, mimi na wewe nani kaumia zaidi? Sasa mimi nataka nikuombe kitu. Kukosea kwa mwanadamu huwa ni kawaida tu, na huyu ni binadamu, hajakamilika. Kwa hiyo ili akamilike lazima amkosee.
Lakini kaka, huyu yupo lazi kwa sura yake hii, yupo lazi kumwekea mdogo wangu sumu.
Kaka, mimi nadhani kwa hili atakuwa amejifunza jambo. Shusha tempa, shusha hasira, tuyazungumze haya, na imani kila kitu kitakuwa sawa. Kaka. Kaka,
Naam kaka.
Kama nilivyokuambia, na imani atakuwa sawa kaka.
Mume wangu, naomba unisamehe. Shemeji, naomba unisamehe.
Ulinitesa sana.
Michael, msamehe shemeji yako.
Sawa, ndio nimekusamehe.
Asante.
Sawa mke wangu. Mke wangu mimi nimekusamehe.
Asante mume wangu.
Agena nyobigeni